Ndugu zangu, maudhui yangu ya leo itakuwa inahusu ni watu gani wanaostahiki kuimarisha misikiti na ni watu gani ambao hawafai kuimarisha misikiti, na tutazungumza kwa mujibu wa Qur'an na Sunna za Mtume Muhammad. Watukufu wa Islam, leo misikiti imekuwa ya watu, si ya Mwenyezi Mungu. Nikisema hivi na maana kwamba misikiti ndo inatakiwa iwe chimbuko la taaluma na chimbuko la maendeleo ya Waislamu, lakini leo misikiti imekuwa ni kwa ajili ya kutafuta utukufu wa kidunia. Wale viongozi wa misikiti wao wanatafuta utukufu wa kidunia kwa kupitia misikiti hiyo. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, misikiti ilikuwa hata silaha zinahifadhiwa msikitini, silaha za kupambana na makafiri. Usije ukashangaa Waislamu tena wana silaha. Ndio wanatakiwa wawe na silaha.
Takbir! Allahu Akbar.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akaeleza katika sura ya 8 aya ya 60, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribati lkhayli turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, fanyeni maandalizi kwa kadiri muwezavyo kukusanya nguvu za kupambana na maadui wa Mungu. We nani kakwambia kwamba Muislamu hatakiwi kumiliki silaha? Muislamu anatakiwa kumiliki silaha. Lazima kwanza awe na istidad, alafu ndo kuingia katika mapambano. Na ndio maana vijana wote wa Kiislamu siku zote tunawahimiza lazima wacheze kung fu. Hiki kitu ni very important issue. Lazima ujue kung fu. Ukiwa bwegebwege watu watakuadhiri, watakuadhibu. Wewe inakuwaje watu wawili tu au watatu wanakuja kukumwaga damu? Tena wakati mwingine hawana silaha, wanakuja tu wanakuvamia, basi wanakudhuru, wanakuchukulia vitu vyako, wanakuvuruga vuruga kila kitu, na wewe unakubali tu kwa sababu hujui chochote, huna techniques. Kung fu kitu muhimu kabisa. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Ukiangalia katika tafsiri ya Al-Jami' li Ahkam al-Quran ya Sheikh Abi Abdillah Muhammad ibn Ahmad al-Ansari al-Qurtubi, kaeleza vizuri sana kuhusu aya hii. Lazima watu wafanye maandalizi. Watukufu wa Islam, tunachokusudia kwa wakati huu kueleza ni watu gani wanaofaa kuimarisha misikiti. Na kuimarisha msikiti, ndugu zangu, maana yake ni kufanya mambo yote yanayohusu msikiti. Qur'ani inaeleza wazi wazi. Sikiliza, Mwenyezi Mungu anaeleza katika sura ya 9 aya ya 17, Suratu Tauba, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bilkufr ulaika habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun. Maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema ma kana lilmushrikina, si halali kwa wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa washirikina, an ya'muru masajid Allah, kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu si halali, ni haramu kabisa. Washirikina hawaruhusiwi kuimarisha misikiti. Shirki ni kitu gani? Sheikhul Islami Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullah anasema shirki an ta'taqida anna al-makhluqa yadhurru wa yanfa'u biduni idhnillah, ni wewe kuitakidi ndani ya nafsi yako kwamba kiumbe anaweza kudhuru au kunufaisha bila idhni ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo shirki, na imegawanyika katika mafungu mawili, kuna kubwa na ndogo. Shirki kubwa ndo hiyo tuliyoisema, ni wewe kuitakidi katika nafsi yako kwamba kiumbe anaweza kudhuru au kunufaisha bila idhni ya Mwenyezi Mungu. Na shirki ndogo, an ta'budallaha bisum'ati warriya, ni wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kutafuta watu wakusikia au wakuone.
Nayo pia ni shirki. Kwa hivyo watu wenye sifa za shirki hawafai misikitini. Wapiga ramli, waandishi wa makombe, wote hawafai. Hata mwandishi wa makombe hafai. Na mtu kama anayo hoja, mimi nipo. Acheni kufanya mambo uongo uongo katika dini. Makombe hayamo katika dini ya Mungu. Na kama makombe yangekuwemo basi wangeyafanya Abu Bakri, Umari, Uthmani na Ali ibn Abi Talib. Acheni mambo ya unafiki unafiki. Tutaiandika suratu Sharhi, tumbo lake litapona. Mwongo mkubwa weye. Na kama mtu anayo hoja, sizungumze kwa kuficha, hii tunazungumza sehemu mbalimbali. Kama mtu anayo hoja, ana aya au hadithi sahihi, atuletee tuone kama maswahaba waliwahi kuandika makombe. Utapekua vitabu asahul kutubi zile za Bukhari na Muslim, utapekua, labda utaona Mtume alikuwa akisomea maji akampa mtu akanywa, au alikuwa anamshika kichwa anamsomea mtu. Ziko dua, ziko baadhi ya aya alizokuwa akitumia. Shamsuddin Dhahabi ikaeleza vizuri katika baadhi ya vitabu vyake. Watukufu wa Islam, ni kwamba ushirikina wa namna yoyote, Qur'ani haikuletwa hapa kuja kugeuzwa juisi. Mara nyingi tunaeleza kama juisi si utafute katika vioski humo, usibadilishe Qur'ani ya Mungu ukaifanya juisi. Haikuletwa kwa jambo la mchezo mchezo hivi. Na wala usiseme walikuwepo mashekhe wakubwa wakubwa walikuwa wakituandikia kwa wino wa zafarani ya ndevu. Shekhe mkubwa hawezi kumzidi Mtume Muhammad. Naam, watukufu wa Islam, ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah, si halali kwa wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu, kuimarisha kwa namna yoyote, kujenga, kuswalisha, kuhutubu, kufagia, kufanya chochote msikitini mshirikina ni haramu. Shahidina ala anfusihim bilkufr, wao wenyewe wana ushahidi kwenye nafsi zao kwamba wao si Waislamu kamili, wanajijua kuwa si Waislamu. Kisha sikiliza hasara kubwa zaidi, ulaika habitat a'maluhum, hao vitendo vyao vyema vyote wanavyovifanya vimeruka patupu, havina malipo hata chembe, hawana thawabu. Wa finnari hum khalidun, na motoni watakaa milele. Mwenyezi Mungu atulinde na moto wa Jahannam. Kwa hivyo watukufu wa Islam, leo misikiti mingi, labda huku kwenu Unguja au Pemba, labda Zanzibar, yani Unguja na Pemba, lakini kwetu sisi bara misikiti mingi imejaa wapiga ramli. Tunawapiga vita, lakini tunafanikiwa kidogo kidogo. Sasa hivi wameshaelewa kwamba wapiga ramli hawafai kuwa viongozi misikitini. Sio uje kule ujifanye wewe mtu wa mujarabati na watu wakuelewe, alafu ukimbilie kuswalisha. Shekhe, utavutwa kanzu yako mpaka nyuma, mwisho kabisa, katika swafu ya mwisho. Tumewajenga hivyo watu wetu. Naam, mambo ya kupiga ramli tumeyapiga vita, tumepambana na hao watu wanaoitwa wana ilmu. Make kuna watu hujigamba kuwa wao wana ilmu na wakawa wanatetea mambo ya ramli. Nakumbuka Shekhe Machano Makame huwa anakuja kuja kwetu kule Tandika pale Dar es Salaam. Yuko wako baadhi ya jamaa wanaotetea ramli, basi yeye anawafahamu, sipendi kuwataja kwa majina, lakini tumepambana nao sasa hivi alhamdulillah, mwelekeo unaelekea vizuri. Watukufu wa Islam, lazima kwanza tuwe safi, alafu baadaye ndo tukishawasilimisha watu wakiingia katika Uislamu watakuja kukuta safi. Lakini wewe utakuwa unawasilimisha watu wakiingia katika Uislamu wanakuja kukuta uchafu juu ya uchafu. Kwa hivyo hii misikiti ndugu zangu ni kwa ajili ya tauhidi. Misikiti ni kwa ajili ya tauhidi.
kwa ajili ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wale watu wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu hawafai misikitini, hawafai kwa namna yoyote. Wanaofaa sasa, tunakwenda sasa katika wale wanaostahiki kuwa viongozi misikitini na wanaostahiki kuimarisha misikiti ni watu gani? Qur'ani pia inatueleza katika sura hiyo hiyo ya 9 aya ya 18, Mwenyezi Mungu anasema innama ya'muru masajid Allahi man amana billah, hakika si vingine wanaostahiki kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu. Imani inayokusudiwa hapa ni imani ya kisawasawa, sio imani ya kubahatisha na wala sio imani inayoambatana na shirki. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billah. Imani ndugu zangu sio jambo la mchezo, wala sio jambo la mtu kujigamba kwamba mimi ni mmoja katika waaminifu, mimi ni mmoja katika waumini. Si jambo la kujigamba. Walijigamba watu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walikuja wale mabedui ahlul badia, watu wa majangwani Arabuni, walikuja kwa Mtume wakamwambia sisi ni waaminifu wa kikwelikweli. Wanajigamba mbele ya Mtume kama Mungu anavyoeleza katika sura ya 49 aya ya 14, Suratul Hujurat. Mwenyezi Mungu anasema qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Qalatil a'rabu amanna. Mabedui, watu wa majangwani walikuja kwa Mtume wakajigamba wakasema sisi tumeamini, sisi ni waaminifu. Qul lam tu'minu, Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, sema uambie nyinyi hamjaamini bado. Walakin qulu aslamna, lakini semeni tumeslimu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, na imani itaingia polepole katika nyoyo zenu. Watukufu wa Islam, imani ni kitu kikubwa. Laisa kullu muslimin mu'mina, sio kila Muislamu ni mwaminifu. Maneno haya kazungumza al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake kwenye aya ya 35 katika Suratul Ahzab, sura ya 33. Laisa kullu muslimin mu'mina, sio kila Muislamu ni mwaminifu. Kuna Waislamu wengi wanafiki. Kwa hivyo watukufu wa Islam, watu wanaostahiki kuimarisha misikiti, watu wa kwanza kabisa, man amana billah, ni watu wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, imani ya kisawasawa, sio imani ya shirki. Haya yote kwa nini tunayazungumza? Tunayazungumza haya kuyaweka wazi namna hii ili watu wapate kuyaelewa, na lengo letu ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu wal yaumil akhiri, wanaostahiki kuimarisha misikiti ni wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu kisha wanaiamini siku ya mwisho. Lazima uamini kwamba iko siku utakufa na iko siku utafufuliwa. Lakini kama shekhe alivyozungumza hapa, watu tunasahau, tuna kawaida ya kujisahau kwamba mtu anasahau kabisa kifo na anasahau kabisa siku ya kufufuliwa. Watukufu wa Islam, yuko mtu mmoja anaitwa Bwana Ka'b ibn Zuhair. Sikiliza maneno yake. Bwana Ka'b ibn Zuhair anasema, kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu. Maneno makubwa. Kullu ibn untha, kila mtoto wa mwanamke, anakusudia kila binadamu. Wa in talat salamatuhu, hata ikirefuka vipi salama yake, awe mzima miaka 100, awe anajulikana miaka 100, awe na mapesa miaka 100, apewe majina makubwa makubwa miaka 100. Yauman, iko siku moja tu, ala alatin hadbaa mahmulu, kwenye jeneza watu watambeba wanampeleka makaburini. Kulikuwa na watu maarufu wameumwa, wamekwenda kutibiwa katika hospitali kubwa kubwa, Mtakatifu Thomas London, lakini wako wapi hivi sasa? Wameondoka kwa Mungu, wamekwenda akhera.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Katibiwe hospitali yoyote uijuayo weye duniani, lakini kama muda umefika wewe utakwenda tu. Jambo la kuzingatiwa, ni jambo la kuzingatiwa mno, kwamba iko siku lazima utarudi kwa Mungu. Kwa hivyo ukiwa unakumbuka kifo, lazima utakuwa mnyenyekevu na utakuwa si mwenye kibri katika ardhi ya Mungu. Kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu, kila mwanadamu, kila mtoto wa mwanamke, hata salama yake ikirefuka kiasi gani, lakini iko siku moja isiyojulikana kwenye jeneza watu watambeba wanampeleka makaburini. Kwa hivyo lazima tuamini siku ya mwisho, lazima uamini siku ya kufa na siku ya kufufuliwa. Hao ndo wanaofaa misikitini kuwa viongozi na ndo wanaofaa kusimamia misikiti na kushughulikia na kuimarisha misikiti, wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na wenye kuiamini siku ya mwisho. Alafu wa aqama salata, baada ya kuamini Mungu na kuamini siku ya mwisho akawa anasimamisha swala. Kusimamisha swala maana ni kudumisha, sio kuswali kwa wakati unaotaka wewe. Kudumisha kwa nyakati zake ile swala. Naam, kudumisha ndiyo maana ya kusimamisha. Kusimamisha swala maana yake ni kudumisha, lazima udumu katika swala. Watu wengine anazikusanya zile swala zote tano, anaziswali saa 7 za usiku. Ni kinyume kabisa na utaratibu. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 4 aya ya 103, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala imekuwa ni fardhi iliyowekwa kwa waaminifu, ni fardhi iliyowekwa kwa nyakati zake maalumu. Hapana kujiswalia tu kwa wakati unaotaka wewe. Hivyo wewe, nitakupeni mfano wa kidunia, lakini mfano hai. Baba yako hujamwamkia kama siku tatu. Sasa usimame mbele yake umwambie, baba assalamu alaikum ya juzi, baba assalamu alaikum ya jana, baba assalamu alaikum ya leo asubuhi. Atakuelewa? Si ataona ehe, mwanangu sasa kichaa kinampata. Kwa hivyo kila kitu kina utaratibu wake, na hii swala ina nyakati zake maalum. Wa aqama salata, kisha wa ata zaka, akawa anatoa na zaka pia. Huyo ndo anastahiki kuimarisha msikiti, kamwamini Mwenyezi Mungu, kaiamini siku ya mwisho, anadumisha swala na anatoa zaka. Zaka sio sadaka, ieleweke vizuri. Hii nimeona mimi, nimeona Mombasa, nilikuwa na Sheikh Omar Bashir, tumeona Mombasa, tumeona hata hapa Unguja niliwahi kuona, manake mimi si mgeni sana hapa Unguja, nishakuja mara nyingi sana hapa na napajua alhamdulillah. Nishaona hata hapa Unguja, nishaona Nairobi, sehemu mbalimbali tunazotembelea nishaona. Tajiri ana shilingi zake milioni 1, anaamua kutoa zaka, basi anawasimamisha foleni watu 1000, anawapa shilingi 1000 moja. Eti mwenyewe ndo anajidanganya kuwa hiyo ni zaka. Leo kachukua shilingi 1000 kanunua mchele kala na watoto wake, imekwisha ile zaka aliopewa. Kesho anatafuta kwingine kunakogaiwa zaka, ende akasimame foleni pia. Zaka gani? Hawa wanafanya khada matajiri wa Kiislamu. Hiyo sio zaka ndugu zangu, hiyo ni sadaka. Zaka ina utaratibu wake. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema katika sura ya 21 aya ya 7, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa hamjui. Wako watu wametahasus katika ilmu ya sheria, wafateni wale watu waliosoma ilmu ya fiqhi wakuelekezeni namna ya zaka inavyokuwa. Hapana kujifanyia vitu tu. Na zaidi ni khiana, khiana ya matajiri wa Kiislamu.
Kama ile khiana ya wanawachuoni wetu waliotangulia, maana khiana walikuwa nayo pia. Khiana ya namna gani? Zaka kama ni shilingi milioni 1, wewe ukitaka upate malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wape watu wawili tu, wape watu wenye msimamo wa dini wawili tu, wale unawaona maisha yao duni. Unampa shilingi 500,000, unamwambia kabisa, bwana, shilingi 500,000 hizi tunakupa ni zaka, na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akutilie baraka katika kazi yako ya kuuza machungwa, ili na wewe mwakani angalau sadaka utoe. Hiyo ndo zaka yenye manufaa. Lengo la zaka, ndugu zangu, ni kuboresha maisha ya Muislamu duni, ndio maana yake. Lakini wewe leo unaitoa zaka kwa njia ya sadaka, unampa zaka leo mtu, kesho ana dhiki. Hiyo zaka hiyo? Tena mashekhe kama alivyozungumza al-akhi Sheikh Umar Bashir, kuna baadhi ya ulama kabisa wanawaendea wale matajiri, wanawaambia lete mimi nitagawa hivi hivi shilingi 2,000 3,000 mimi inatosha, ndo hivi hivi ndo sawa sawa. Si sawa sawa, sio zaka hiyo. Hiyo sio zaka, hiyo ni khiana na husda. Maana matajiri wa Kiislamu wengi wao wana khiana, sio wote lakini, sio wote lakini kuna wengine alhamdulillah wacha Mungu wana khiana. Unajua khiana yake inakuwaje? Yeye anajua akikupa wewe shilingi 500,000 unaweza kuzizalisha zile baada ya miaka miwili mitatu, na wewe kanunua Toyota Corolla. Maana kule Dubai zinauzwa rahisi. Dubai Toyota Corolla inauzwa dola 1200, dola 1500. Lakini huku watu wengi hawajui. Sasa ndo akija na Corolla yake mtu anawatisha tisha watu, watu wanamdhania labda ana pesa nyingi, kumbe Corolla zinauzwa dola 1500 tu. Hatari sana. Sasa anajua baada ya miaka miwili mitatu atanunua Corolla yake. Sasa na yeye tajiri yuko katika VX au yuko katika Prado. Sasa watapishana barabarani, maana tajiri ana Prado na yule masikini ana Corolla yake, wanapishana barabarani. Sasa mabwana watakuwa wengapi katika mji? Hata huyu naye awe na Corolla. Huyu angestahiki kutembea kwa miguu tu. Sisi tunatembea kwenye Prado na Land Cruiser ya kila aina, ma VX, ma GX, manini. Watukufu wa Islam, hii ni khiana, kama khiana ya wale walimu wetu wa zamani wale. Anakusomesha mstari mmoja tu, akishajua kwamba huyu akili yake safi, basi anakusomesha mstari mmoja tu. Babu ma jaa fi ittibai alilmi wa fadli alulamai. Basi kijana nenda insha Allah mpaka ila alusbu'i alatiya, mpaka wiki ijayo. Hii ilikuwa ni khiana, kwa sababu anajua huyu nikimsomesha sasa tutakuwa wanawachuoni tuko wengi hapa, kwa hiyo heshima itakuwa haipatikani, ubwana utakuwa haupo. Nikizungumza hivi watukufu wa Islam, sina maana kwamba tuwadharau wanawachuoni, manake leo imekuwa watu hawana adabu, watu wengi hawana adabu. Wanawachuoni wanawadharau sana na wanaonekana watu duni kuliko watu wote, wakati Mtume kawatukuza wanawachuoni pale aliposema katika hadithi sahihi, haina makala na imetokana na Bwana Uthman ibn Affan na imeandikwa katika Asahul Kutubi za Bukhari na Muslim, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'ani naye akawafundisha wenzie. Lakini leo ubora wa wana wa chuoni wenye kujua Qur'ani vizuri umepotea, wanaonekana ni watu duni kabisa katika jamii. Tena mtu anaweza kufikia kabisa kusema kama kule kwetu wanasema kabisa watu, mimi bwana kama kusoma sikusoma kweli, mimi sikusoma nakubali, lakini mimi mambo ya dini anidanganyi mtu. Uliyajuaje na wewe ukusoma? Unaona balaa sasa. Hao waliosoma na sisi tusiosoma, mimi naona sawa sawa tu. Si sawa sawa, waliosoma na wasiosoma si sawa sawa. Quran sura ya 39 aya ya 9, Mwenyezi Mungu anasema amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Watukufu wa Islam, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanaweza kuwa sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Jawabu lake sio sawa sawa, lakini innama yatadhakkaru ulul albab, hakika wanaoelewa habari hii na kuzingatia ni wale watu wenye akili safi, sio jitu lolote tu. Mtu mwenye akili safi ndo anajua kwamba wanaojua na wasiojua si sawa sawa. Kwa hivyo watukufu wa Islam, mtu anayestahiki kuimarisha msikiti ni yule mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu, akaiamini siku ya mwisho, akadumisha swala tano, kisha akawa anatoa zaka kama inavyotakiwa. Alafu sifa yao ya mwisho na ya tano, walam yakhsha illa Allah, walam yakhsha illa Allah, yule ambaye hamwogopi yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hapana kuogopa watu. Watu wanaogopa watu mpaka inafikia sasa ni shirki. Yaani mtu anamwogopa mtu kumfikishia haki, utadhani ndiye aliyemuumba. Watukufu wa Islamu, hii ni hatari, hasa matajiri. Waislamu wale wa kawaida, mashekhe wanawaogopa matajiri kuwafikishia ukweli. Si tunawaambia tu, tunapambana nao kabisa, tunawaambia kabisa si haki kabisa mnavyofanya. Hatari sana watukufu wa Islamu, lazima tuwafikishie watu haki. Faasa ulaika an yakunu min almuhtadin, basi hao ndio wanaotarajiwa kuwa miongoni mwa watakaoongoka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao. Watukufu wa Islam, lazima tujitahidi sana misikiti yetu kuipangia mikakati ya tauhidi na maendeleo. Leo imekuwa misikiti hata kama unataka kufikisha neno la Mungu lazima kamati ikae. Kamati imekuwa bora sasa kuliko hata maimamu. Kuna watu wanaitwa trustees, wakubwa wa misikiti, yani wasimamizi, wadhamini wa misikiti. Unafika we msikitini unataka kuwafikishia neno la Mungu Waislamu, basi imamu anakwambia mimi ni imamu kweli, lakini sina uwezo wote, ngoja kwanza nani trustees wa msikiti wakusanyike, tufanye kikao, tutakuruhusu labda baada ya miezi 6 ijayo. Hii ni balaa watukufu wa Islamu, huu ni msiba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Utadhani umemwambia kwamba mimi nimekuja hapa msikitini nataka nichaguliwe kuwa imamu msaidizi, kumbe wewe unafikisha neno la Mungu tu. Na balaa hili liko hapa hapa kwetu Tanzania tu. Afadhali Kenya, afadhali Uganda, afadhali Rwanda, afadhali Burundi, afadhali Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo, na moto unatembelea. Na nimerudi kama miezi 3 iliyopita. Naam, kule katika nchi za kivita. Mimi nafika kule. Kule alhamdulillah, watu wanapenda dini kweli kweli, hasa Burundi pale Bujumbura. Na sio Bujumbura tu, hata huko Gitega, Makamba, sijui wapi, mikoa yote. Ila mkoa mmoja tu ndo ambao dini hakuna. Watukufu wa Islam, lazima tuyafanyie mikakati mambo haya ya kuhusu misikiti, kwa sababu misikiti ndiyo sehemu ambazo zinakusanya Waislamu, na darsa zikiwa zinafanyika misikitini Waislamu watatengenea, kama hizi darsa zinazofanyika mara kwa mara misikitini. Msikiti ni chimbuko la taaluma, ndugu zangu. Msikiti sio sehemu ya kuinama tu na kuinuka katika kuswali. Msikiti lazima uwe na darsa. Msikiti uwe na hospitali. Msikiti uwe na nursery school. Sio misikiti iwe ya kichovu chovu. Lazima tufanye mikakati ya kimaendeleo. Leo misikiti imekuwa ya kichovu. Msikiti unakuwa hauna hata vitega uchumi. Msikiti gani? Ndio mtakuwa mnawaabudia sasa matajiri ambao wanafanya kazi hata zisizokuwa za halali.
Maana wewe ndio ushachaguliwa imamu na unalipwa mshahara na tajiri ambaye ana mabaa yake na ana magesti yake. Watu wanaziniana huko, yeye anakusanya pesa na kulipa wewe imamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana msiba sio kufiwa tu, watukufu wa Islamu. Msiba ni jambo lolote baya tu, kama alivyoeleza Sheikh Ahmad Muhammad Swawi katika ile Hashiyatu Swawi, au hata katika ile Jalalain, Tafsirul Jalalain ya Imam As-Suyuti. Hata ukiangalia katika Futuhatul Ilahiyya ya Imam Al-Mahli al-maarufu bil-Jamal, katika ile tafsiri ya aya zile za msiba, anasema Bwana Mtume alikaa na mkewe Mama Aisha radhiyallahu anha, sallu ala nabi, mtukufu wa daraja Mtume Muhammad alikaa na mke wake Mama Aisha radhiyallahu anha, tahamaki akapita panya. Unajua wakati wa Mtume mambo ya high technology ilikuwa bado, teknolojia, sayansi na teknolojia ilikuwa bado wakati wake wa kufanyika. Kwa hivyo hata taa za umeme hizi wakati wa Mtume zilikuwa hazipo. Akapita panya akazima ile taa, Mtume akatamka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mama Aisha akamuuliza, mamata ya Rasulullah, nani amekufa ewe Mtume wa Mungu? Akasema la ahad, hakuna aliyekufa. Kullu ma asaa fi qalbi mu'minin fahiya almusiba, kila linalomkera Muislamu moyoni mwake ni msiba. Tulikuwa na mwangaza, sasa tuko kwenye kiza. Kwa hivyo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na dini ya Mungu inaharibiwa, lazima tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watukufu wa Islam, sisi tumesimama hapa kuzungumza kama Sheikh Umar Bashiri alivyozungumza kule Kilwa. Nilikwenda Kilwa, kule Kilwa katika mkoa wa Lindi kuna Kilwa Kisiwani, kuna Kilwa Mtoni, kuna Kilwa Kivinje. Basi hapo Kilwa Kivinje hapo pana mambo makubwa, na palikuwa na mambo makubwa Kilwa. Watukufu wa Islamu, Uislamu ulipoingia katika nchi hii, nchi yetu hii ya Tanzania, kwanza ulifikia Kilwa, sio Zanzibar. Kilwa ulifikia Kilwa. Alafu baadaye ufisadi ulipodhihiri ukahama Uislamu Kilwa ukaja Zanzibar. Watu wa Zanzibar walikuwa wanatoka wanakwenda kusoma Kilwa, alafu baadaye watu wa Kilwa wakawa wanatoka wanakuja kusoma Zanzibar. Kilwa Kivinje kuna historia nyingi, na moja katika historia hizo ni kwamba msahafu aloandika Sayyiduna Uthman bin Affan kwa khatu yake mwenyewe ulikuwepo Kilwa, Kilwa Kivinje. Na jambo jingine, walitoka watu 12 Kilwa wakaunda jahazi yao kwenda kumtembelea Mtume Muhammad Makka, Madina. Walipofika wakaambiwa, tunasikitika sana, mwaka jana tu Mtume amefishwa. Kwa hiyo walimkosa kwa muda wa mwaka mmoja, wakarudi Kilwa. Tanzania, watukufu wa Islamu, ni nchi inaeleweka tokea zamani, ni nchi ya Waislamu wengi na ni nchi ambayo umefika Uislamu zamani sana, zaidi ya miaka 1000 iliyopita. Lakini leo kwa sababu Waislamu wenyewe hawakuelewa thamani ya dini yao na hawakujielewa wao ni kina nani, sasa wamekuwa watu wa ovyo. Tumekuwa watu wa ovyo kabisa. Lakini sisi ni watu wazito katika nchi hii, sisi Waislamu kabisa. Na kuna baadhi ya wazee ukienda Kilwa pale Kivinje, mimi nilifikisha historia kidogo niloipata kwa baadhi ya walimu wangu, nilifikisha historia. Basi nilitafutwa na polisi, lakini bahati nzuri nilikwenda kule Songosongo kwenye gesi kule, nilikwenda kule, wale wakawa wananitafuta wakanikosa. Na siku niliyofika pale, unajua hakuna simu wala nini, Sikupiga simu wala nini, mimi nimekuja tu kienyeji. Kufika pale ile siku nilofika, wakaambiwa yule jamaa kashafika alosema historia ile, kamateni. Basi bahati nzuri wazee wale wakafanya hikma zao, wakanipeleka majumba mengine mengine, wakawa wananihamisha hamisha usiku. Asubuhi, unajua sisi kama alivyosema Sheikh Omari, huwa tuna act kama vile makomando yale. Basi nikapiga jinzi langu na fulana yangu, afu kanda kubwa na buti kubwa na kapelo. Nikaingia kwenye basi, mimi nakwenda zangu Dar es Salaam. Wale polisi wameniona kabisa, lakini hawakunijua kama ndo huyu. Wao wanajua shekhe si lazima upigilie kilemba, juba kubwa na nini na tasbihi kama mnyororo wa baskeli kama alivyozungumza shekhe hapa. Mimi nilipiga jinzi tu, buti kubwa kabisa, naam, Nike limeandikwa, alafu na kapelo, mzungu mzungu. Hatari sana watukufu wa Islam. Basi nimefika Rufiji pale pale Ikwiriri, sasa ndo wanapiga simu wale jamaa, tumemkosa. Wakaambiwa huyu hapa sasa hivi kaondoka hapa anakwenda Dar es Salaam. Kwani yukoje? Ndo yule alivaa jeans. Lazima sisi tumepata mafunzo ya Mtume Muhammad. Lazima tuwe na techniques, wasitushinde watu kienyeji yenyeji. Hatari sana. Yani kwa kuzungumza tu haki na kuiweka wazi, yani kuwawekea wazi jamii, kuiwekea wazi jamii mambo ya haki kabisa, ni kweli tupu, tayari wewe ushakuwa mtu mbaya. Na wanaokutilia fitina hizo ni hawa hawa wanaoswali misikitini. Unaona balaa hilo? Unaona balaa hilo? Hawa hawa. Nikaja Dar es Salaam nikawaambia Waislamu, lazima mkae mkielewa kwamba pale Songo Songo hakuna Mkristo. Songo Songo kama unavyoona Unguja tu, hakuna Mkristo pale Songo Songo bwana. Songo Songo ni Waislamu watupu, ni kisiwa Songo Songo, kidogo sana hicho kisiwa, lakini Mungu akakikirimu, kakineemesha. Nimeona visima vitano vya gesi, na yuko mtaalamu mmoja anasema kisima kimoja kinaweza kulisha nchi nzima miaka 100, karne nzima. Sasa tunavyo vitano pale na bado utafiti unaendelea. Hivyo kweli kama tungekuwa na istikama na tungekuwa sisi na tauhidi, hivyo kweli tungekuwa na taabu tena sisi, ndugu zangu. Kwa hiyo lazima tulete mabadiliko, lazima tulete mabadiliko ya kimatendo. Mwenyezi Mungu na yeye atatubadilishia. Lazima tulete mabadiliko. Mungu hawezi kuleta mabalaa katika dunia ila sisi ni tumeanza mabalaa, kama alivyoeleza katika sura ya 13 aya ya 11, Suratul Ra'd. Mwenyezi Mungu anasema lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin. Hii hapa ndo center, ndo kituo ninachokikusudia, kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu habadili neema, habadilishi neema walizonazo watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wabadilishe imani zilizomo ndani ya nafsi zao. Ukibadilisha na Mungu naye anabadilisha, ukijirekebisha na Mungu naye anakutengenezea mambo yako. Lazima tubadilike ndugu zangu. Misikiti tuibadilishe, madrasa zetu tuzibadilishe, katika kila nyanja lazima tulete mabadiliko, ndo Mwenyezi Mungu na yeye atatuletea mabadiliko yake. Lakini tukiendelea tu kuwa hivi hivi kwamba Waislamu wa majina, Waislamu wanafiki, basi lazima tutapata tabu duniani na siku ya Kiyama. Watukufu Waislamu, sisi Waislamu wa Tanzania tuko wengi na tuna ilmu na tuna power, tuna nguvu kuliko Waislamu wa hapa Burundi. Hapa Burundi hapa wana ubaguzi wa kikabila, wanamalizana tu, lakini wametushinda kwa istikama. Yaani kuna taasisi inaitwa Neema. Hiyo taasisi Wenyewe Waarabu wameita Jamiyatul Muslimin Aljudud, ni jumuiya inayowaangalia Waislamu wapya, yani wale watu wanaosilimu. Akisilimu tu anapewa sehemu ya kuishi, shule, chakula, matibabu, kila kitu. Lakini sisi Waislamu hapa si lolote, si chochote, hatuna mikakati ya kimaendeleo. Lakini wenzetu wametushinda na ni wachache mno na wana istikama kweli kweli. Wewe unaona hata mauaji yale yaliyofanyika mwaka 94 Rwanda, hata hapa Burundi, wao Waislamu hawakuuana kabisa, kwa sababu wao kitabu chao hakiwaruhusu ubaguzi wa kikabila. Sasa wewe umekaa kama hapa Zanzibar, Muislamu wa Unguja na Muislamu wa Pemba wote ni Waislamu, wote ni ndugu, wamekusanywa kama Sheikh alivyozungumza katika tamko la ilaha illa Allah. Lakini leo Muislamu wa Unguja anambughudhi Muislamu wa Pemba na Muislamu wa Pemba anambughudhi Muislamu wa Unguja. Hata yuko rafiki yangu mmoja hapo sehemu moja hapo panaitwa Donge Panga Maua, Donge Panga Maua. Basi anamwambia Mpemba mmoja, mimi nilikushakambia kwamba wewe ni katika wale vibua. Subhanallah. Na yule naye anamwambia mimi naelewa hilo, na ndio maana nikakwambia na wewe ni katika wale makanadi. Unaona, yani Wapemba wanaitwa vibua, watu wa Unguja wanaitwa makanadi. Unaona sasa balaa hilo, na wote hawa ni Waislamu. Makosa makubwa. Waislamu wanatakiwa wawe kitu kimoja, tunatakiwa tumwabudu Mungu kwa pamoja kama ilivyothibiti katika Qur'an sura ya 21 aya 92, Suratul Anbiya. Mwenyezi Mungu anasema inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika huu ni umma wenu nao ni umma mmoja tu. Wa ana rabbukum, na mimi ndiyo Mola wenu, fa'budun, niabuduni kwa pamoja. Tunatakiwa tuwe na umoja, hapana kubughudhiana kikabila wala kitaifa wala kubughudhiana kwa rangi. Leo Waislamu wa Rwanda na Burundi wamepata heshima kubwa, watukufu Waislamu. Serikali ya Rwanda, serikali ya Burundi zinawaheshimu Waislamu. Na we kama unataka heshima ukienda Rwanda na Burundi, vaa kanzu, vaa kanzu na kilemba au kofia, au vaa kama Sheikh alivyovaa hapa juba lake Sheikh Aliani, Sheikh Omar Bashir, ha? Vaa hivi, nenda Rwanda na Burundi, wallahi watakuheshimu kabisa. Wale wanajeshi mimi walikuwa wananilinda usiku, manake kuna mkoa mmoja nilikwenda ikawa kutembea mwisho saa 2 usiku. Swala ya Aisha mnaswali nyumbani, hapana kuswali msikitini. Bala basi wale mimi alhamdulillah saa 6 za usiku mimi natembea, sifanywi chochote na haruhusiwi mtu yoyote kutembea. Wewe utembee saa 6 usiku unakwenda wapi? Watakusimamisha. Unajua wanasemaje kwa lugha ya kwao ya Kirundi? Wanasema mugabo hagarara, wale wanajeshi, mugabo hagarara, yani we jamaa simama hapo. Wewe kama hujui sasa ile lugha utakuwa unatembea tu, utastukia imeitika tu kichwani. Sheikh Shaba kule si mchezo, Sheikh, si mchezo. Nimezunguka mikoa yote Burundi nzima naijua, mikoa 15, mikoa yenyewe mikoa basi kama wilaya tu za Tanzania. Hey, nchi ndogo sana tu, lakini alhamdulillah Waislamu kule wana heshima kubwa kwa sababu wao hawakuuana. Yani wanauana kwa ajili ya ubaguzi wa kikabila. Wale wenye pua refu wanawaua wenye pua fupi, na wale wenye pua fupi wanawaua wenye pua refu. Ubaguzi wa kikabila. Kuna Wahutu na Watusi. Lakini Waislamu hawamo katika mabalaa hayo. Wahutu wakikimbizwa huko na Watusi waliokuwa si Waislamu, kama wale Wahutu ni Waislamu tena, hata kama si Waislamu wakikimbilia kwa Watusi wanahifadhiwa.
Walihifadhiwa watu wengi tu. Rwanda waliuawa sana Watusi, na Burundi waliuawa sana Wahutu. Lakini walikuwa wanahifadhiwa kama ni Waislamu. Ukikimbilia kwenye nyumba ya Muislamu salama ishapatikana, au msikitini. Wewe ukitaka salama kimbilia msikitini au kimbilia kwenye nyumba ya Muislamu. Lakini ukikimbilia kanisani umekwisha, na ukikimbilia kwa sio kwa Muislamu umekwisha. Haya mambo yako wazi, na kanda za video ziko tunazo, na kila kitu kipo tunacho. Hatuzungumzi kwa kubahatisha. Hatari sana. Mi shehe mkubwa kweli kweli Burundi. Hatari sana. Wallahi alazim. Jinsi wanavyoheshimu wanawachuoni, eti hata mimi wananijalia kuwa ni katika wanawachuoni. Wananidhania hivyo wao walivyokuwa na heshima na wanawachuoni. Sio hapa kwetu Tanzania mashekhe kama hapa kwenu Unguja, nyinyi mna bahati kweli kweli wallahi. Kama huyu Shekhe Machano Makame, huyu Shekhe Aliani, hawa ni wanawachuoni wakubwa, lakini wanaonekana kama watu kawaida kawaida tu. Hawa ni watu wa kuwapenda, kuwakumbatia, kutafuta ilmu kwao, lakini leo watu hawataki kusoma. Lakini sio Unguja tu, hata kule kwetu vile vile kuna watu wanafanya mihadhara hii mihadhara ya Biblia, hawana ilmu na hawataki kusoma, na mashehe wapo wako wazi kabisa, wako tayari kusomesha, lakini hawataki kusoma. Wao kazi yao mpe huyo, mpe huyo. Sasa mpe huyo ndo nini bwana? Wewe unafikiri utaswali kwa mpe huyo? Unaona bwana, sina maana kwamba haifai mihadhara ya Biblia watukufu wa Islam, sina maana hiyo, kwa sababu mimi mwenyewe vile vile nimo katika makundi haya. Isipokuwa ninachotaka kusema ni kwamba wale wanatakiwa wajitahidi kujifunza Qur'an kama mtoto mdogo kama huyu hapa. Alhamdulillah, Mungu amlipe kheri, wallahi alazim, Mungu amlipe kheri, kasoma Qur'ani vile inavyotakiwa kabisa kwa ufasaha. Qur'ani anaisoma kwa makharijul huruf wa sifat, sio jitu linakuja tu alhamdulillah rabbil alamin, kasoma mpaka yule mtoto wa nani anaitwa Maliki yaumiddin. Subhanallah, wapi na lazima tusome Qur'ani vizuri kwa ufasaha. Kama maghribi hapa tulikuwa tunaswalishwa, shekhe anatuswalisha hapo, unaona raha kabisa, utadhani unaswalishwa na sahaba au na mtume mwenyewe. Qur'an ndio inatakiwa isomwe namna hii, ndugu zangu. Hapana kuwakaribisha watu wasiojua kusoma Qur'an kuswalisha watu. Hata ukikasirika utanifanya nini? Mtu asiyojua Qur'ani vizuri basi swalishe. Takbir. Hata kuharibu haribu ibada tu bwana, hata wageni wakija watucheke sisi. Mtu anasoma Qur'ani hata kama mfano ingekuwa mtume ndo ameletwa hapa, anaulizwa bwana, haya ndo yale maneno alikuletea Jibril, angesema kama ndio, lakini kama angesema hivyo tu. Sasa nini mbabala? Watu wanaojua Qur'ani wapo, kwa nini msiwakaribishe kuswalisha? Kwa nini msiwakaribishe kufanya mambo ya dini bwana? Mpaka mnakaribisha watu hawajui chochote. Balaa sana. Na hii tabia hii ya kutoa toa mawaidha hii mbaya sana. Sio kwangu mimi, lakini mimi nimelielewa hilo siku nyingi. Mimi nasoma soma, msinitizame mie. Mimi alhamdulillah huwa nasoma soma, nakwenda kwa mashekhe kabisa kusoma. Mimi sijatosheka wala sijui chochote. Nazungumza hawa watu wanaotoa toa mawaidha hawa wanaojifanya wanaitwa siku hizi wahadhiri. Anasimama mtu anatoa mawaidha, aya hata moja hamna, wala hadithi hata moja hakuna. Anatoa mawaidha maneno mengi. Ikisomwa aya utatamani ardhi ipasuke ukajifiche. Sio kila mtu atoe mawaidha tu ndugu zangu, lazima kuwe na utaratibu. Mashekhe wetu zamani ilikuwa wanakataza kutoa mawaidha mpaka wakuhakikishe kweli unatamka vizuri Qur'ani, unatamka vizuri hadithi, nahau kidogo unajua, sarfa angalau kidogo, maanake unajua lugha vizuri nani, ndio unakaribishwa kutoa. Sio kila mtu anasimama tu ndugu zangu. Watukufu wa Islam, nisije nikakupotezeni muda kwa haya niliyoyazungumza. Namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu, na kama kuna jambo nimelikosea basi namuomba Mwenyezi Mungu anisamehe na aliepushe kabisa katika hadhara ya Waislamu, na kama kuna jambo nimelipatia basi inshallah Mwenyezi Mungu alithibitishe katika nafsi zetu.
Na atujalie tuwe katika waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka mabaya isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khair wallahu a'lam wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.